Yes, mitandao ya kijamii ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakitumia ili mradi kufikisha ujumbe wao kwa mashabiki wao kirahisi zaidi, na pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisaidia mziki wa Bongo Flava kufika pande zote na kona zote za dunia na kuwafikia mashabiki kwa asilimia ya 100. Bwana, leo kuna habari nzito kweli kweli katika mitandao ya kijamii ikionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameweza kutumia mtandao mmoja wa kijamii ambao ni TikTok kufanya kitu ambacho ni cha tofauti kabisa siku hii ya leo. Hivyo basi kisha kote mwanzo hadi mwisho ili kujua amefanya jambo gani katika mtandao ule wa TikTok katika siku hii ya leo, na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo kama bado hujabonyeza alama hiyo ili kwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili mradi kuwa karibu na sisi na sisi karibu na wewe na upata habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mitandao ya kijamii ni moja kati ya kitu ambacho kinasaidia muziki wa Bongo Flava kukua kwa kweli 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 na kukua kwa kasi sana katika kizazi hichi cha burudani na muziki na kiteknolojia kwa ujumla. Sasa tunawaza kabisa kwamba kuna mitandao mingi sana ya kijamii kama kuna Facebook, kuna YouTube, kuna TikTok, kuna Snapchat, kuna Spotify na kuna mitandao mingi mingi ambayo wewe unaweza kuifahamu kweli kweli, ambayo mimi siwezi kuitaja yote hapa katika tutapoteza muda kweli kweli. Hivyo basi kuna mitandao mingi sana ya kijamii ikionyesha wazi kabisa wasanii wengi wamekuwa wakiitumia kufikisha ujumbe na kutoa taarifa mbalimbali kwa jamii husika na pia vile vile kuwafikia mashabiki wao katika kona zote za dunia. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba kuna wasanii kama kina Harmonize wanatumia Instagram, wanatumia Facebook, wanatumia YouTube na mitandao mingine ya kijamii ili mradi kufanya jambo liweze kufika kweli kweli kwa kasi na pia vile vile liwaweze kufikia mashabiki wao kwa kasi. Hivyo siku ya leo Harmonize amefanya kitu ambacho cha tofauti kabisa, yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide akiwa pale nchini Marekani katika mtandao ule wa TikTok. Bwana, huu ni mtandao mpya kabisa umezinduliwa mwaka juzi kati hapo na umepata umaarufu mwaka jana. Yaani huu ni mtandao ambao ulipata umaarufu sana katika mwaka ule wa jana, nazungumzia mwaka ule 2020 ndio mtandao huu wa TikTok umepata umaarufu kweli kweli kwa kasi sana, kuona wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakitumia kutoa vitu vyao na kuonyesha vitu vyao kwa watu na kuonyesha dunia nzima vitu ambavyo vinatokea katika dunia hii ya kizazi kipya na teknolojia kwa ujumla. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize ana mtandao wake wa Instagram, ana mtandao wa Facebook, ana mtandao ule wa YouTube. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba mitandao yote hii ambayo anayo, tunaona kabisa kwamba yeye pamoja na timu yake nzima hakufanya jambo moja tu. Yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide hawakuwa na mtandao ule wa TikTok. Ni bwana, huu ni mtandao ambao umekuja kwa kasi kweli kweli katika mwaka jana. Pia vile vile ni mtandao mmoja umekuwa watu wengi wamekuwa wakifuatilia sana na wamekuwa watu wengi wakiingia katika mtandao huu wa TikTok ili mradi tu kufanya mambo yaweze kuwa bomba kweli kweli katika upande wao wanamuziki na upande wao wa mashabiki. Hivyo siku ya leo Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang wameweza kuonesha wazi kabisa kwamba wao na wao wamevutiwa na mtandao huu wa TikTok. Ndio maana siku hii ya leo wameweza kufungua akaunti mpya kabisa ya timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika mtandao huo wa TikTok, ukizingatia ndio kundi la kwanza kabisa ama ndio lebo ya kwanza kutoka Tanzania ikifungua mtandao huo, ikifungua akaunti yao hiyo ya TikTok katika mtandao huo wa TikTok. Bwana, jina la akaunti ya mtandao huo wa TikTok katika familia ile ya Konde Gang inafahamika kwa jina la Konde Gang TikTok. Bwana, ukisearch katika mtandao huo wa TikTok ukiandika Konde Gang TikTok basi utapata moja kwa moja kupata access ya kuona kile kitu ambacho anakifanya Harmonize na kile kitu ambacho anakifanya timu nzima ya Konde Gang katika mtandao huo wa TikTok. Bwana, hii ndio leo ya kwanza kabisa kufukua na mtandao huo wa TikTok, lakini pia vile tunafahamu kwamba hata Diamondplatnumz naye hajafungua mtandao wake wa familia nzima ya Wasafi Media, ukionyesha wazi kabisa wao kwamba wao wana mtandao na wao pia katika mtandao huo wa TikTok. Lakini tunaonyesha wazi kabisa hata nao mtandao ule wa Alikiba, nazungumzia lebo ile ya Alikiba, Kings Music, bado hawajafungua akaunti yao katika mtandao ule wa TikTok. Basi tusubiri tuone wazi kabisa kwamba labda Harmonize akianzisha, labda Diamondplatnumz atafuata na Alikiba atafuata kufungua akaunti zao katika mtandao hiyo wa TikTok. Bwana, sasa tunawazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao mingi mingi kufikisha ujumbe mbalimbali katika jamii husika na pia vile vile kupata faida ya hiyo mitandao ambayo wanaitumia. Unajua mitandao mingi ina faida nyingi kweli kweli, ingawa watu wafahamu katika mitandao hiyo kwamba ina faida.
Bwana, lakini faida ni nyingi kweli kweli katika mitandao hiyo. Tutaweka update nyingine ikionyesha kwamba faida nyingi za mitandao kutoka katika upande ule wa Harmonize na kutoka upande ule wa timu nzima ya Konde Gang na familia nzima ya mziki wa hapa Bongo Tanzania. Tutakuwekea update mbele ikionyesha wazi kabisa faida za mitandao kwa wasanii na faida ya mtandao katika mashabiki wa mziki na ujumla kwa katika game hili la Bongo Flava. Bwana, watu ni wengi kweli kweli wakitoa maoni yao kuhusu ujio huu wa akaunti mpya ya TikTok katika familia ile ya Konde Gang, na pia vile vile watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu na wamekuwa wakishauri kwa hamu muda mrefu sana kuona wazi kwamba timu ya Konde Gang lazima iwepo na akaunti ya TikTok. Kuona wazi kabisa kwamba kuna watu wengine wanaulizia sana sana kuwepo na ujio ule wa akaunti ya TikTok katika mtandao ule wa TikTok. Bwana, ndo kama hivyo nilivyokuambia hapo awali kwamba mtandao wa TikTok washapata akaunti ya Konde Gang Music Worldwide, ikionyesha wazi kwamba wao kama wao wameingia rasmi siku ya leo katika mtandao huo wa TikTok. Hivyo basi mambo mazuri kweli kweli yatarajie kutoka pale kutoka labeli ya Konde Gang Music Worldwide ama kutoka upande ule wa Harmonize. Bwana, ukipita katika akaunti ya Instagram ya Harmonize unaweza kukuta katika Insta story yake ameweza kuonesha wazi kwamba kama yeye ameiposti mara kwanza kabisa akaunti yake hiyo ya TikTok na akaunti yake hiyo ya familia nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika mtandao wake huo wa Instagram. Hivyo basi watu wengi tuweze tukafollow tujue kiundani zaidi kwamba mtandao huo wa TikTok kwa upande wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wanakuja na jambo gani jipya kabisa katika mtandao huo wa TikTok. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na mambo yamekuwa moto kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize, na amezidi kuwashangaza watu wengi sana kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye amekuwa ni mbunifu kweli kweli na amekuwa ni lebo ya kwanza kabisa kuingia katika mtandao huo wa TikTok katika lebo zile tatu kubwa katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia lebo ya WCB, lebo ya Kings Music na hii lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Basi tutegemee kwamba lebo hizo mbili ambazo zimebaki katika upande ule wa Wasafi Media na Kings Music waweze kuingia katika mtandao huo wa TikTok ili tuone mambo yanavyokuwa mengi kweli katika mtandao huo wa TikTok baada ya kuzindua zote albamu zote, baada ya kuwepo katika mitandao hiyo ya TikTok, magrupu yote ama lebo zote hizo tatu kubwa katika nchi ya Tanzania. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina naitwa Chapo. Hivyo basi hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe. Lakini kwa uzito mpenzi mtazamaji kwamba albamu ya Harmonize ipo tayari kabisa. Hivyo basi watu wakae mkao kula wakisubiria albamu hii ya Ice Cool kutoka kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Family. Hivyo basi albamu ipo tayari na albamu ina ngoma takriban 20. Hivyo basi watu tukae mkao kula, tujipange kusubiri albamu hii ya Harmonize, Jeshi Mtu Mbaya, Rajabu Mtukahali, Tembo. Hivyo basi tunafahamu kwamba albamu zimetoka mbili ndani ya mwaka huu za watu wakubwa. Yanazungumzia mtu yule mtu mzima Alikiba na huyu mtu mzima Harmonize ama Rajabu Abdulkahali Tembo. Zimetoka albamu mbili. Tuone albamu ipi itafanya vizuri ndani ya mwaka huu na albamu gani itakuwa bora ndani ya mwaka huu 2021. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina la Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.